KASACO TV. We make it happen.
Ya nyuma ya kamera ipo mwanangu Roy, so usisahau kulike, comment na kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kujumuika nasi kwenye KASACO TV. Kwa siku ya leo tumekutana na kijana fulani handsome kama unavyomzumu hapo kwa macho matatu. So anaitwaga Little Boy, lakini sasa hivi namfahamu kwa jina la littleBrown. Tunatakiwa tufahamu hayo yote yametokea wapi na kwa nini imekuwaje. Kwanza unaendeleaje?
Yeah, niko poa.
Kabisa.
Yeah.
Kwa nini littleBrown?
Nini sasa?
Kwa nini?
Kwa nini? Niliamua tu kuchange kwa sababu maisha na change.
Okay.
Kama maisha na change, sio vigumu kubadili hata jina.
Maisha yana change. Ndio maana mpaka sasa hivi unatumika wewe kama wewe, haupo kwenye kundi yani kiufupi.
Yeah.
Sababu
za mimi kutokutumika kwenye kundi. Ni sababu nyingi ila naweza nikazungumzia tu chache. Yaani kuna mambo hayajakaa sawa ndio maana niliamua nijitenge na wenzangu na ninafanya kazi peke yangu.
Wewe unafanya kazi peke yako mpaka ukabadili jina, yani inamaanisha umebadili kundi na jina nzima.
Yeah.
Na hilo jina limetokana na nini ama kwa sababu gani umetoka kwenye kundi? Kwa sababu naona watu wengi siku hizi ni kutoka toka. Sababu zinatakiwa lifahamike, kwa sababu gani mnatoka kwenye makundi makundi na kwa nini mnajiingizaga kwenye makundi afu mwisho wa siku tena mnatoka?
Inategemeana na matatizo yatakao kutokea wewe. Ila mimi ni kwamba sitaki tena masuala ya kundi sana. Naweza nikafanya kwenye kundi sawa, ila sijibezi sana kwenye kundi. Unaona? Yeah. Na kisa ambacho kilifanya tu yani nitoke kule. Kuna vitu nilihitaji kufanya kwa wakati, ila wakati ule mambo yanakuwa na buma. So nikaona ngoja nitafute sehemu ambapo nitakao kuwa nafanya, nikihitaji kitu nafanya. Kama kitakawa kisichukue kitu cha miezi miezi miezi. No, nikaona nifanye hivyo.
Kisichukue kitu cha miezi miezi miezi. Na hiyo miezi inatokana na vile ulivyokuwa kwenye kundi, unakutana watu ni wengi, kila bosi anasikiliza yule ambaye yeye kama yeye wameendana ama vipi?
So unajua yani mkiwa mnafanya kitu kwenye kundi, hapo lazima bosi awe na changamoto kuhudumia watu zaidi ya watatu. Sio kitu kidogo.
Ndio.
Alafu mkiwa mnafanya kazi nyingi kwa mkupuo, lazima atashuka. Unaona? So nikaona itakuwa ni sawa kufanya kazi peke yangu kwa yani tuki compare hapo kudhaminiwa na kudhamini mtu mmoja na kudhamini watu wengi ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Lakini wale machali ambao ulikuwa unafanya nao kazi siku hizi siwaoni kwenye game, ama ilitokana na nini? Wapo kwenye masuala mengine ama ndio hivyo hata mawasiliano hamna?
Tunawasiliana sana tu. Ila sijui amejikitia wapi sasa. Yeah.
Lakini mbona nilivyoongea kama amuongee nini umecheka kulikoni?
Yaani tunakosaje kuongea sasa? Cause sote ni wana. Kuanzia utotoni tupo pamoja mpaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo kisa cha mimi kutoka kwenye kundi isituvuruge. Na sio kwamba tuongee, yani tunawasiliana vizuri sana.
Tunawasiliana vizuri sana.
Yeah.
Hapa tu karibuni hapa kama siku mbili tatu hapa nimeona umetoa kinyama fulani ama kingoma fulani inaitwa ndo nini tena vile?
Huku na huku.
Huku na huku.
Yep.
Huku na huku, wewe na mke wako, wewe na wife na mchumba au?
Mimi na mke.
Wewe na mke.
Yeah.
Hivi ilikuwa ni lini ulimchiti mke wako?
Sijawahi.
Haujawahi?
Yeah.
Ila unatakiwa uangalie vizuri kwa sababu kama unasikia aibu fulani hivi haujawahi, kama umeshawahi vile.
Hapana, sijawahi.
Hivi kwa nini unakutana, kwa mfano umepita sehemu unakutana na kibinti fulani hivi amevalia kama pensi alafu unasema da, natamani kuwa na mtu kama ule, alafu ndani una mke. Hiyo kitu inatokana na nini?
Sijawahi.
Haujawahi?
Yeah.
Hivi ushagawahi kusema kitu alafu tena ukasema sijawahi?
Si ndio hivi kama ninavyoongea hapa, sijawahi.
Okay, niseme kwamba asante kwanza, haujawahi kumchiti wife.
Ipo hivyo.
Kabisa.
Real.
Na takriban kama miezi mingapi au miaka mingapi kwenye ndoa?
Miezi 5.
Miezi 5.
Yep.
Kumbe ni mbichi mbichi nini?
Mchanga sana.
Unategemea kupata
Tayari.
Hawacheleweshaji hawa watu. Okay, hivi unakutana kwa mfano ndio hivyo tena ushakuwa natarajia kupata mtoto afu mwisho wa siku wanaume mara nyingi mnakuwa mnapendelea watoto gani?
Wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
Kwa sababu gani wa kiume?
Aturisi, arisi tabia za baba.
Tabia za kuua watu, tabia za kupenda sana wanawake, tabia za kazi, tabia za kutafuta hela.
Sasa hapo inategemeana na baba una tabia gani?
Kama wewe.
So ataniiga wewe samni na nini? Mambo fulani unajua mwenyewe.
Ya kwa sasa hivi naamini una channel mpya na kuna wana ambao walikuzoea kuona kwenye channel yenu ile ya kipindi kile inaitwaje kivile?
TheBMLB.
TheBML.
Za nini?
TheBMLB.
TheBMLB. Hiyo issue mpaka unatoka, unajua nini? Kuna ile mtu unaweza ukatoka sehemu alafu usio na sababu za msingi, ni vile tu umetoka. Alafu sasa hivi unajitegemea wewe kama wewe. Changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Changamoto ni nyingi, ila kwa sababu bado ni mwanzo na channel ni mpya.
Ndio.
So nitahitaji support tu za watu. Na siwezi nikasema changamoto ndo zifanye mimi nikate tamaa. Unaona? Changamoto ni nyingi tunakutana nazo. Ila sio dili sana.
Sio dili sana.
Yeah.
Ila unajua mtu kujiamini ndo lazima. Na pia watu wangetaka kufahamu vipi kuhusiana na chaneli yako mpya. Hapa sasa hivi una ngoma moja, ila ikijitokeza mtu anataka collaboration na wewe ama kujiunga na wewe, ile iwe tena kundi, hiyo kitu inakaje?
Kujiunga na mimi? Labda collab, ila kujiunga inaweza ikawezekana, ila nisiconfirm sana eti siwezi. Yeah.
Inaweza ikawezekana, lakini ukiamini kwamba mbele umetoka kwenye makundi na kutoa mtu kujitoa yeye kama yeye anataka kundi, ndio inamaanisha.
Yeah.
Inamaanisha hutaki kundi.
Sitaki yani.
Sasa huyo mtu unaanzaje kumkaribisha?
Ndio maana nakwambia inawezekana nisiconfirm sana.
Okay.
Yeah, ila inawezekana nikamkaribisha na inawezekana nisimkaribishe.
Inatokana na management ama wewe mwenyewe tu unajisikia?
Sasa yeye anakuta management yangu, lakini sasa hiyo jana niendeshe kwa management yangu. Mimi na nikitaka tu namchukua na nikitaka nakata in short yani.
Yeye akiwa ni mwanamke au mwanaume, mtu gani ambaye unaweza kaenda naye?
Mwanaume.
Mwanaume.
Yeah.
Kwa sababu gani mwanamke?
Sitaki kufanya kazi na wanawake sana.
Sababu za msingi ni zipi?
Wanawake ni wasumbufu sana.
Ni wasumbufu. Lakini unajua kama ile siku ulizaliwa ulimsumbua sana mama.
Ndio maana na wenyewe wanakuwa wanatusumbua sana. Yeah.
Kubeba mimba, kuolewa au
Yani wanawake licha ya kubeba mimba, ila kwenye masuala ya kazi kama music wanakuwa ni wasumbufu sana.
wasumbufu?
Yeah.
Wasumbufu kiaje? Wewe usumbufu wao ndio unataka tujue, kwa sababu kuna mtu anakutamaniki kula shani ambaye kwamba anataka kufanya nawe kazi.
Yani fuate tu kwenye masuala ya collab, tutapanga tu appointment na tutamaliza.
Utapanga la appointment mnamaliza, lakini sio
Sio kwamba ni mbebe ni mfadhili, hapana, haiwezekani.
ndio unatakiwa sasa uongee hapa kila mtu ajue kwamba mimi Lilo Boy huko ambako nimeenda. Sitaki kuongeza mtu yoyote, hata management iongee.
Na hisi wanapata interview yangu hivi.
Okay.
Sitaki mwanamke, siwezi nikawa na mwanamke kwenye kundi, haiwezekani.
Ubaguzi.
Hapana.
Okay, kwenye kazi yako najua sasa hivi una takriban kama ngoma moja. Tutegemee lini tena kupata kitu kikali?
Yeah. Hapa nahisi soon tu nitakuja kutoa ngoma zingine, na kuna vigongo vikali tunaandaa kwa sababu ya kufunga mwaka, so watu wajiandae kwa sababu ya kupokea kazi kubwa kubwa hapo baadaye.
Sasa hiyo mwaka mnaimbia hiyo ndo nasemaga mwaka mpya ama ni nyimbo tu zingine zako?
Inategemeana, kila mtu na talent yake. So mimi nimeandaa ni kazi kubwa tu, ila haihusiani na, yaani haiwezi kuhusiana na hiyo siku ya Happy New Year. Yeah.
Ila kwenye nyimbo zako unategemea sana kufanya nyimbo ambazo zinaelimisha ama ndo zile zile ambazo tunasikia kwamba nyimbo za matusi?
Unajua mtu anapokuwa na mashabiki, kuna mashabiki ambao wanahitaji zile kazi za kuvaibisha, kuna watu ambao wanataka love story, na kuna ambao wanataka za kupotosha.
Ndio. Ndio.
So tutakuwa tunachukua tu ladha zote. Yeah, iko
Ndio mnachukua kote kote, ila wewe utakuwa unapendeleza mapenzi sana ama za kuelimisha jamii?
za mapenzi na vibe. Yeah. Kuelimisha ni kidogo kidogo, sio sana. Nachukua zile nyimbo za vibe na love story kwa sababu ndio vitu ambavyo mimi napitia hivyo.
Unapitia nini? Wewe ushaoa tena unapitia nini?
Kwa mapenzi yanakuja bila kupitia.
Mapenzi yanakuja bila kupitia, na maanisha una mahusiano mengine tofauti na mke wako.
Asante.
Umejiingiza kwenye mtego mwenyewe, mimi sijasema.
Hapana, I saw hivyo.
Na nilimuuliza hapa before, yani tu kama dakika mbili nimekuuliza ushawahi kumcheat wife, ukanijibuje?
Sijawahi.
Mapenzi yamekujaje?
Kwa sababu una mpenzi.
Kwa sababu una mpenzi. Kwa sababu una mpenzi.
Yeah.
Mpenzi yupi tena?
Si mke wangu lakini.
Huyu jamaa anataka kutuingiza cha kiki. Mara utuambie una mpenzi, una mke, ni na nini? Nani sasa hivi tukakuchanganya ama kuna mtu unamfikiria?
Kunichanganya kwa nini sasa? Na kwa kipi?
Kwa unavyojibu.
Mke.
Okay.
Yeah.
Hivi ikitokea mtu anataka kusupport, unategemea, yani unapendelea mtu akusupport nini kwenye kazi yako?
Kuna support? Support, kunahitajika support nyingi kwenye masuala ya music.
Okay.
Yeah, kuna wale ambao wanasupport mtu kwa ushauri, Kuna wale ambao wanamsupport mtu kifedha na kuna watu ambao wanamsupport mtu kwenye kusambaza linki zake, yani kuendeleza kazi zake mbele. Yeah. Kwa hiyo zote support nahitaji, yani kiufupi zote nazihitaji kwa sasa.
Unahitaji zote.
Yeah.
Ila kuna ile mtu unataka hii hapa ndo nasi kwamba nataka kitu fulani yani.
Yes, ndio kama nilivyoongea zote nazihitaji kwa sasa kwa sababu kazi bado mwanzo sana. Kwa hiyo nitahitaji support zote ili mradi nami nifikie malengo.
Kwa malengo.
Yep.
Ya kuwa msanii mkubwa.
Kama unavyojua tena.
Kujulikana dunia nzima.
Inategemeana sasa.
Haya, tuingie kwenye issue hapa. Avril Simba Suni anaenda Marekani. Wewe kama wewe bro, kwenye kazi anafanya vizuri na pia ni mkubwa, umemkuta kwenye game. Kitu gani ambacho unaweza kwenda nampa kama usia ili tuangalie mambo mengine tunaishije?
Cha kwanza nimtakie safari njema. Yeah. Na kazi ya music alianza na sisi tulianza ni pamoja mimi na Avril. Ila yeye alianza kutoa kuziupload kazi zake kabla yangu. Yeah, so nitakachomshauri ni kwamba akifika kule ajitahidi tu kuendeleza kazi zake. Naona soon tena ameposti posti kwa kuna collaboration ambazo uko nazo, kuna nyimbo ambazo uko nazo. So sidhani kama zitafanikiwa kutoka kwa hapa kuzimalizia hizo project. Na akifika kule ambako anaenda, akifika salama aziendeleze tu kazi zake na azidi kupiga kazi. Itapendeza sana.
Ila hapa ulisema kwamba mlianzaga pamoja, ila ilitokeaga nini mpaka yeye akaanza mbele yako ukashuka?
Sinategemeana, tunaweza tukaanza yani kwa mfano hivi. Tunaanza mimi na Ashanti tunakuwa tunafanya yeye, yani tunaanza kwa pamoja hizi kazi za mahojiano, ila wewe ukapata support kabla yangu. Ya, ukatoboa mbele yangu hivyo ndio ilivyotokea kwake.
Lakini kwa sababu gani kumuuliza jamaa yangu natokea niingie wapi na wapi na wapi ili na mimi niendeleze kipaji changu? Ni unajua kuna ile kushusha kitu alafu kuna ile mtu mwingine anakusupport.
Ah, sikutaka kwa sababu kila mtu alikuwa anajitegemea. Yeah, so kuna vitu tulikuwa tunashirikiana, ila sikutaka sana kumuuliza mafanikio yake alikujaje na nini. Maybe anaweza akaona ni shobo au vipi, so nikabidi tukaushia.
Kumbe na nyewe wanaume mnashobokeana.
Eh, ipo hivyo.
Kiaje?
Inategemeana na utakavyo yani utakavyojengeana. Yeah.
Ila sasa hivi ni bro kwenye kazi.
Namkubali.
Unamkubali kwa asilimia ngapi?
50.
50 kwa sababu gani isiwe hata 100 nini?
Ah, si tunagawa.
Okay, neno hata la mwisho ili tuangalie jinsi gani tunaishi.
Okay, ni kwamba nawapenda wafuatiliaji wa Kasaco TV.
Okay.
Yeah, na nitaomba support zenu sana kwenye channel yangu ya littleBrown. Yeah. Mzidi kusupporti na tunawapenda sana. Thank you.
Okay, niseme kwamba asante kwa wewe umesha like, comment na kusubscribe. Najua nyuma ya kamera yupo mwanangu Handsome Roy Khan. Ehe. Mwanangu wa faida. So usisahau kulike, comment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu kwa uwe wa kwanza kuelimika zaidi. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.